Sasa mganga wa jadi bana, mganga wa kishua niseme hivyo, anaitwa Lulu White. Lulu White bwana, almaarufu kwa jina hilo, ameonekana akichoma gauni lake. Ilikuwa ni juzi kati tu hapa tarehe 21 tu hapa. Amechoma gauni ambalo alilivaa kwenye shughuli ya mtoto wake, na gauni hilo lilikuwa na thamani ya ama liligharimu shilingi za Kitanzania milioni 4 gauni, lakini ameamua kulichoma moto. Waja wakaja, anakuambia siku hiyo ilikuwa ni siku ya usafi. Kwa walikuwa wanafanya usafi, wametoa vitu wanachoma moto na nini, ni kawaida yao. Kuna siku fulani wanaamua kufanya usafi. Sasa watu wakawa wanajiuliza, sawa umefanya usafi na vitu kama hivyo, kwa nini hilo gauni umelichoma? Si ungegaia mtu?
Sababu ni kufanya usafi.
Kwa nini usimpe mtu? Lakini nikaona kwenye comments nyingi watu wanasema kwamba wakati mwingine kugaia mtu kitu chako sio, Waswahili ndo wanapitia umo umo, wanakutengeneza na mambo yao.
Waje tena kwenye comment.
Ndio maana usipende kugawagawa vitu vyako.
Kwa hiyo bora uvichome moto.
Sasa hapa nikijifikiria, mbona mimi vitu ngapi nilivyogawa sasa?
Na upo vile vile.
Mbona mimi nishagawa nguo nyingi jamani?
Sasa hata kulikodisha hataki, kwamba akilikodisha ndio itakuwa.
Ndio anasema yule atakayevaa pia anaweza kufanya mambo yake huko huko.
Imani tu zinasumbua watu tu.
Hapa tucheza kwenye imani.
Tutakaa kwenye imani. Mwenyewe kazungumza.
Huyu hapa msikilize hapo anachoma moto.
Jamani, tarehe 21 leo kwetu ni usafi day, tunafanya usafi, tunaondoa vitu ambavyo vilivyokuwa havitakiwi, tunaenda kuvichoma moto kama hivyo. Ni heka heka leo nyumbani kwetu, ni zea zea hapa kaliki ninavyokuambia. Sasa kwenye kuchoma choma bwana, ikafika zamu ya kuchoma gauni langu la shughuli bwana. We leo imeniuma, nikasema ngoja niwaonyeshe jamani, gauni langu la shughuli ya mtoto wangu hilo nalo nalichoma moto. Hela hilo nitoka hapo kweli jamani, mbona hii balaa sasa jamani? Nikasema ngoja niwaonyeshe wana TikTok jamani, waone. Yaani ni mtihani, sina la kuambia jamani. Huku wengine wanabeba mizigo wanapeleka nje. Doto ninavyokuambia kanuna na hasira kama zote. Kama nishachoma gauni langu nishamaliza hapo. Ciao, rest in peace my gauni jamani. Nilikupenda lakini nakwambiaje muda wako umeisha, kapumzike kwa amani.
Unaona kumwambia nini Lulu?
Nachotaka kumwambia ni kwamba sisi tumekubali matokeo, milioni 4 kaiteketeza kwa moto, sawa, kwa sababu ana milioni 4 nyingi, si ndio? Yeye akipata tatizo akae, yani ategemee hizo milioni 4 zake zimsaidie, kwa sababu sikashazichoma moto. Lakini pia kingine tusipoteze muda, akashaitwa mganga, imani yake itakuwa wapi?